Leo nitawaonesha jinsi ya kupika kuku wa KFC. Kuku mzuri, yuko crunchy upande wa nje na upande wa ndani yuko soft, mashallah. Kwanza kabisa tutatia pilipili manga kwa kuku, pilipili manga kijiko kimoja. Tutatia na paprika kijiko kimoja. Tutatia na chumvi pia kijiko kimoja. Tutatia na tangawizi kijiko kimoja na kitunguu saumu kijiko kimoja. Kisha utachanganya. Kama unapendelea pilipili ya kuwasha, basi unaweza tia na pilipili ya kuwasha, yani pilipili mbichi unaweza twanga kisha ukatia, lakini mimi changu hichi kitaliwa na watoto, kwa hivyo singelipenda kutia pilipili, maanake watoto hawawezi pilipili. Baada ya kuchanganya kuku wetu vizuri, utatayarisha unga wa ngano na mayai. Mayai utayanyunyizia maziwa kama vijiko vitatu hivi vya chai, kisha utapiga maziwa. Inasaidia kuku wako awe moist ndani. So utachanganya vizuri mayai. Kisha utachukua kuku. Mwanzo kabisa utamtia kuku kwenye unga. Hii ni kwa ajili ya vile viungo visipate kupotelea kwenye mchanganyiko wetu wa mayai. Kisha utairegesha tena kwenye mchanganyiko wa mayai. Kisha uiregeshe tena kwa unga. Make sure umecoat unga vizuri namna hiyo. Kisha utaregesha tena kwenye mayai. Kisha tutamregesha tena kwenye unga. Kisha tutamweka pembeni. Atakuwa namna hii. Tumweke pembeni ili tuweze kuendelea na zingine. Ukishamaliza kukoti kuku wako wote, basi kwenye karai lenye mafuta iliyopata moto utaanza kuchoma ile kuku wako. Okay, sorry. Ukiona kuku wako ameanza kuiva upande mmoja, utamgeuza upande huu mwingine. Utamwacha aive kote evenly, kisha tumtoe. Kuku wetu sasa tayari, tutamtoa kwenye mafuta. Naona vile kuku wetu ameiva vizuri. Hapa si lazima kwenda KFC. So tutatoa kuku wote, tuache wa drain mafuta. Mashallah, kuku wetu huyu ameiva vizuri. Basi tutamplate kwenye sahani ya ninio ya garden salad namna hiyo. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine inshallah.